A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana the current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji umekuwa na weekend njema. Sisi hata sisi tuna furaha, tumearahuka buheri wa afya, tunazo sababu zote za kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuarahusha na tuko tayari sasa hapa kukuletea magazeti. Lakini vile vile ni vizuri kukumbusha kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka kwenye anga za Nakuru, katika eneo bunge la Bahati, wodi ndogo ya Bahati, mahali ambapo shule ya Jomo Kenyatta Boys, shule ya Jomo Kenyatta Boys iko katika wodi hii yetu, na tunasikia kwamba kuna mambo yametendeka pale, na duru za kuaminika ni kwamba hakuna mtu amejeruhiwa, ila tu mamilioni ya mali yameweza kuteketezwa na vile vile kuharibiwa. Sijui ni mambo yapi yanatendeka, lakini tuombe Mungu tu hawa vijana wetu ama hawa watoto wetu waongozwe na nidhamu, wasije wakafinywa sana na kulipuka kwa vitu kama hivi. Wasije wakaona suluhu tu hutafutwa kwa fujo. Mwenyezi Mungu awapatie hekima na wajue rasilimali wakiharibu hiyo haijawakosea mahali popote. Kama ni kitu wangetaka kuomba ama kuitisha ama kudai, wadai kwa heshima, wadai kwa maneno, basi kufinya sana na kuharibu rasilimali yaweza kuleta maafa. Tuliona hata kuna shule wengi, wanafunzi wengi waliaga dunia. Ni tukio ambalo hatuwezi kulitaka lirudi tena. Waombezi wazidi kuombea haya mashule yetu, washauri wazidi kupatiana mshauri ulio bora katika mashule yetu, nao walimu hata panapobidi wakanye, na ikiwezekana mimi nitasema mijeredi irudi, kwa sababu kitambo hata Biblia inasema ukiweka mjeredi chini utamharibu mwanao. Mimi ningesema sheria ile kama ingearudi labda ingekuwa afadhali. Kwenye studio si uko peke yangu, niko na ndugu yangu mwenzangu Kimotho. Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Umekuwa na weekend njema?
Weekend imekuwa njema na pia tumekuwa na Sunday yenye ilikuwa ya baraka sana.
Asante.
Yes.
Nimekuwa Molo siku ya Jumamosi katika wodi ya Sirikwa, na pale Molo tuna mashabiki. Kuna wawili watatu ambao waliniambia wanashindwa wameniona wapi, na wakasema, mmoja akasema anakumbuka, amekumbuka vyema kwamba amekuwa akiniona kwenye runinga ya Mizpah. Naam.
Okay. Ni vizuri sana and actually is also very sad kwa sababu ya haya masuala ambayo yamefanyika pale, that is Jomo Kenyatta.
Boys.
They are boys, and actually it's after the incident of what happened, that is to Utumishi and the other schools, this is something that needs to be really addressed. What is going on, what is happening, what is the situation?
Sure.
Because ukiangalia saa hizi incidents zote unakuta zote zinafika mahali zinarika. So but we are really hoping that hakuna any that is a loss of life, hata kama kuna the damage of properties, but actually something needs to be done with all the stakeholders. Now it's high time that the government needs now to sit down actually now with the administration and try now to address, because the students of nowadays ni tofauti sana na yale maisha ambayo tulikuwa nayo siku that is za kitambo, kwa sababu unakuta saizi ni kama watoto wengi wameachilia on their own.
Sure.
So unakuta yale mambo ambao yanapatana nayo especially kwa mtandao ni mambo ambao hao wenyewe wanajiambia. So unakuta society sisi wote, because kitambo kumke mtoto hakuwa wako, alikuwa ni wa jamii. Kwa hivyo jamii ilikuwa na responsibility ya kum discipline ama kuweza kusaidia, lakini siku hizi unapatana, hata ukipatana na mtoto wakati wa masaa ya shule, unajipata tu wewe hata watu wengi hata hawashughuliki.
But we are really praying that something needs to be done so that now we can stop now the end to all this. Yeah.
I have received with concern the news of the fire incidents at Jomo Kenyatta High School. I'm grateful that all students, teachers, and staff are safe. I commend the teachers, members of community, and the firefighters for this swift response in containing the fire and preventing further destruction. The incident has caused extensive damage to the administration block and several classrooms. As our security agencies investigate, the safety, protection, and welfare of our children must remain invaluable. Those found culpable should face the full force of the law. We stand in solidarity with the Jomo Kenyatta Boys High School fraternity during this difficult time. That's a message from the Member of Parliament, Mheshimiwa Irene Njoki. That's the Member of Parliament Bahati. Ndiye ametuma huo ujumbe, nikaona ni heri na ni bora ni usome wakati huu. So mtazamaji, tukiingia kwenye kipindi chetu cha Nuru ya Asubuhi, wacha tuangalie kuna mambo ambayo sisi hatufanyi kabla hatujamwambia Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tukuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako. Ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane nawe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Let's have the verse of the day. And today's verse, or this week's focus, it's looking forward, not back. Looking forward, not back. Being this Monday, we read the book of Luke 9:62. Luke 9:62. But Jesus said to him, "No one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God." Katika historia ya hizo enzi za Yesu, plow ama ile kukua pale, ile maswala ya shambani yalizingatiwa sana. Na wakati palikuwa panaenda kulimwa, kama wanatumia mnyama, kuna vile haungetakikana kutoa macho pale ama kutoa mkono wowote. Hii ni kwa sababu ukitoa kidogo tu iende kombo, utaweza laini zote hazitaenda laini. So it was taken very serious, and this was a reply to Jesus, that's when Jesus replied to them and said, "No one who puts a hand to the plow and looks back is fit for service in the kingdom of God." Jesus was telling people that if you have chosen to follow Jesus, you must follow him. We must follow him with all your heart, with all your everything. There is no way you can say, "Let me go back and do this kasin kidogo, at let me go back, take this bottle, ama niende kidogo nigonge chupa kidogo ndio narudi kanisa." By doing so, hii ni kitu ambacho kimekondemiwa. And people might ask, mpaka ule mwizi mwenye alisulubiwa na Yesu, kwa nini yeye alienda mbinguni? He decided, and he decided that moment to follow him completely. Akasema, "Wewe, mimi heri nikufuate wewe," na akafuata completely. So Biblia inatuonyesha ya kwamba we must, and it is a must that we follow. Ni vizuri tufuate maagizo ya Yesu. Ni vizuri tufuate pasi tusikue kuna kuangalia nyuma, divided attention, ati kidogo uko huku, kidogo uko hapa. It is there either you are hot or cold. Hiyo ndio maneno yenye kwa Biblia tunaambiwa hakuna kuangalia nyuma. I know there are a lot of temptations, and we can also give an example of the wife of Lot. Alikuwa kwa ameokolewa kutoka kule Sodom na akatoka kabisa na akamove, lakini Yeye alipoangalia nyuma akageuka akawa chumvi, na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba we should not turn back. If we have decided to follow Jesus, let us follow Jesus kabisa, bila kuyumbayumba, ufuate na ufuate. I wish you can see the powers of darkness wakiamua kufuata hiyo maneno yao ya huko kwa giza, they don't mix it with anything. That is the same energy that is supposed to be brought. Yesterday when Apostle Jesse Karanja was preaching, I grabbed something and I even admired that I should be in that level. That he says there are sometimes you go, aingie kwa gari kuna music zenye za kumsifu Mungu, it doesn't bother him because his mind ameiset in a way he cannot listen to that music sometimes.
Yes.
And when he mentioned about ati hata dhambi inaweza pita mbele yako na ukose kutamani ama ukose kuisema jambo, nikasema this thing should go to us men, because men, and I dare say this on this television, that sometimes tukiwa pale, that is why unasikia a lot of men commenting when a lady has passed akiwa amevaa either nguo fupi ama there are people who don't even care because kumbe wao mind yao wameiset, wameiset haina dhambi. They don't think about sin. That is why mtu apite hata akiwa uchi, they will not recognize such a thing. That is how we are supposed to be. We should focus, we should follow Jesus without turning back.
Yes.
That is the quote of the day. Let's give God all the glory and honor. Yes, tunaingia kwenye uchambuzi wa magazeti na leo tunachambua gazeti hili moja la The Standard.
Yes.
Kuna kipaumbele imepewa, imeandikwa Madness of a Nation, na wameweka picha hapa ya ule driver wa Irungu Kang'ata aliyopigwa risasi ambayo sijui kama ni bullet ama ni live bullet ama ni rubber bullet. The country is staring on the edge of goons take over the streets. Political violence is becoming the new normal, with armed gangs attacking opposition leaders and distracting their meetings. Those charged with safeguarding and the nation's security, Interior CS Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omolo, stand accused by critics of allowing politics to overshadow their constitutional duty to protect life of and property. President William Ruto has remained conspicuously silent unless deceiving action is taken. This country risks complete breakdown of law and order. Kimotho, hakuna kitu boring na hakuna kitu inakaa ina picture Kenya yetu ambayo tulipewa na Mungu. This country that is very rich, this country that God has loved so much, this country that all the other African countries would look at. Kenya is among the rich countries in Africa. Kenya is among the countries with a lot of favor in this continent. We have attracted very many visitors, investors from outside. This country has food. This country has good environment. Sometimes rain, sometimes, we have all the kind of, our wildlife. Hiyo yote imekaa mzuri. And another thing that made our country Kenya to be unique from other countries is our constitution. Oh, this constitution which was brought by this great man, Emilio Mwai Kibaki, who came up with the Vision 2030.
Yes.
Oh, the Vision 2030 was good. If at all, constitution ingefuatwa. Now, This country inapakwa uchafu.
It's very bad.
Kuna watu, let me put it clear. Kuna watu, sio mimi nitawalaani, kuna watu watapata kichapo because mtu kama Kibaki, this man, if we remember how he fought for this seat, Kibaki alipigania kiti ya president and alikuwa akinyimwa akitagwo General Keguaya wakati wa kina Ford Asili.
Yes.
Alikuwa ananyimwa Ford, ilikuwa Ford Asili ama Ford Kenya,
Yeah, Ford Kenya.
wakati wa zile mwenge wa kitaifa, alipowasha mwenge wa kitaifa. I remember when we were in the National Youth Service, we sang these songs zenye zikusikika because hakukuja kwa graduation. This man who was not selfish, yani alifika mahali akasema kuendaga ma graduation, kuendaga ma pass out za nini ziendwe na mawaziri ama vice president. He was not selfish.
Yeah.
Aligawa kazi. I remember we sang a song which was written by somebody called Ramadhan. Ati walisema pale walipouwasha mwenge wa kitaifa watazingatia, something like that. And it was true. Alipowasha mwenge wa kitaifa, Kibaki did it.
Yeah.
Akaleta the new constitution, ikaleta dignity kwa Kenya yetu. Wananchi wakapata power. Kitambo vile walikuwa wanadhulumiwa na polisi, wakawacha kudhulumiwa, wakawacha kudhulumiwa na wakaanza kujua sheria zao. Lakini sasa we are being taken back.
Yeah.
Nimesoma hapa kwa gazeti, that is what happening. This was a team yenye ilikuwa imeenda kufanya kuexercise their democratic rights, kuenda kufanya maoni.
Yeah. Their own. Yes.
Lakini sasa it's like askari na goons sasa ndio wame take over. The saddest part is the interior minister hawasemi kitu.
That is one of the unfortunate thing ambayo tumekuwa tukiona ikifanyika. And actually you have said the issue of the new constitution. And actually since the promulgation of the new constitution ni kitu ambayo tumekuwa tukijivunia sana. And you find that even in our nation, that is in African nation, our constitution has been ranked as one of the best. And the first president ambaye that is aliweza that is now ku implement now the new constitution was the former president Uhuru Muigai Kenyatta, and we saw how actually the new constitution iliweza kuwasaidia na ikakuwa governed in his 10 year ambaye alikuwa that is in office. But the issue is that now tumeona sasa some people trying to interpret the new constitution in the wrong manner, because hakuna mahali ambapo utakuta ya kwamba that is the security forces are working together now with the so-said goons ama the so-said people who are not being given that is the mandate to be able now to conduct the issue of the security aspect. So you find that in these two different regimes, you find that kuna contradiction of that is the exercise of the constitution. Then you find that pia kuna ile that is interference with the independent bodies ambao tuko nao. For example, sasa tumeongea mambo ya goons, tumeona IPOA is not doing as much as is supposed to be done, because they are supposed now to be there actually now trying to push so that now issue iweze ku, that is iweze kuisha. Then the other issue pia tuliona that is hadi gang sasa wameanza kuingia sasa hadi kwa biashara za watu. We also that is in one of the social media ya kwamba that is one of the gang ambaye alikuwa na gun alienda hadi kwa saloon. Imagine, you can imagine now to the extent of where now wanaenda hadi wanakuta yani hadi ule Mkenya ambaye anajitolea pale na wanaiba simu na wanafanya masuala yale mengine, and yet we see nothing is being done by the CS of Interior. So it shows you that something needs to be actually addressed, and actually if we exercise the constitution very well, hatungekuwa na mambo kama yale ambayo tunaona, because why should somebody be attacked na yeye mwenyewe ameenda kukutana na wale wananchi, na wale wananchi hawana shida yote kuweza kumsikiza? And actually everyone ako na right, the side of government, the side of the opposition, any other side, kila mtu ako na right ya kuweza kusikizwa. But the issue of haya masuala ambayo tumekuwa tukiona, something that actually needs to be well addressed. Yes.
The story is also on page 4, where political violence escalates ahead of Ol Kalou poll as leaders attacked. Where we remember leaders escaping Nyahururu and Kisumu as armed guns disrupt political events. IEBC comes under pressure as fears grow over the credibility of Thursday's vote. Huku kuna waka moto. The Ol Kalou parliamentary by-election campaign descended into chaos yesterday as political violence erupted in several parts of the country. And I'm wondering why ni kwa opposition ndiko hizi maneno zinatendeka. Alafu, these people are very daring. They are not even hiding. Wanafanya hivyo, like you have mentioned in that salon, something which is very, very sad. The violence in Nyandarua and Kisumu and the Nyahururu reinforced growing fears that the country is sliding towards an increasingly violent in 2027 general election. Unajua hii ni kitu ambayo inakuwa ama itaweza it's like they are trying, wakati kitu kama hii inatendeka, it is they are trying to show us there is anything can happen during that time. And sometimes we wonder why all this should happen. My point is the day my point is to talk to people, my fellow Kenyans. Why should we be used by these politicians? Kwa nini tukuje tuwekwe hasira? Sometimes when I look at things, when I go to the ground, wakati tunafanya vitu, iwe ni mazishi, iwe ni nini, and I see how we mingle, I see how we love each other, I see how we support each other without caring any ethnicity extraction, I feel so good. But my question is, why should this leader come and influence us to fight? We are the one who are going to lose our lives. We are the one who are going to lose our properties. Why don't we condemn those acts? Tuseme tutaki, we will not fight. We cannot fight because this country is ours. Sasa hapo ndipo tunaelekea, na hii inaanza kuonekana kwa hii uchaguzi wa Ol Kalou. Wakati panaonekana kuna defeat itatoka on one side, they've started pushing it. I mean, why? They should, we have seen money being spent, extra money being spent in that area. Why? Kwa nini? It's not bad wakati mtu amelemewa na kazi atolewe, si crime. But are there things that are hidden? Wacha nisiongee sana, tusitoke hapa niwakose kuingia kwa kagari kangu, tukute naingia kwa Subaru.
Remember that this is just a by-election, and ina raise a lot of question of if it is a by-election and we can see all these things that are happening. Tumekuwa tukiona that is a kumekuwa na bribery claims ambazo zimekuwa ziko pale. Tunaona the IEBC ikisema ya kwamba itafanya uchunguzi. I don't know how far they have done. Walikuwa wamesema pia wakifanya analysis waone kama ya kwamba the environment is not conducive for the by-election as a postpone. Those are some of the things ambazo waliweza kusema, but there are things that we can be able to see is that the extent they are not the interior, that is a ministry, by not trying now to deal with the goons. Tumeona nao pia vile ambavyo wamefanya, because we also that one of the truck of one of the campaigners ikiweza kufuatwa na Prados na gunshot tukiweza kuona pale. So and this is just a by-election. That is something that actually now the CS now should actually now try and, actually to give us more confidence. And actually, if he is not fit for the job because of now the main election that is coming to 2027, that's why I saw some of the leaders wakisema that is aweze kuresign ama kukuwe na reshuffle ambayo inafaa ikuwe pale. So these are some of the issues ambazo zimekuwa zikiendelea pale, and na yote imekuwa proper, that is gated actually by the leaders that we can actually see. Yes.
And actually, saa ingine mimi udea niseme wakimaliza campaign, hawa viongozi wenye si wa huko waambie watoke and leave the wananchi to vote na IEBC. Agent wawaweke vizuri kabisa, wawache tu waangalie, ama hata wakiwa pale wasikue armed, wawache tu kura zipigwe. And let me tell you, hapo ndipo ukweli utajidhihirisha, because Sometimes I even wonder leaders wenye wanajua hii ikihappen, what will they tell their people? Ya kwamba kabisa kabisa unaona this thing is being orchestrated na certain leaders, na wanakam kuomba votes, wanakam kuomba kura, they come and tell us tushangilie, na kabisa tunaona na macho vile vitu zina happen. Why? Kwa nini itakuja happen hivyo? Why should I feel irritated if I am Kimotho, if kama tuna compete na wewe na niko pale na niko na sera zangu, why should I feel irritated wakati unani criticize, wakati I'm working unani criticize? Kibaki was criticized by the way by Raila.
So many times. So many times.
And I remember Kibaki say, watasema tu, wacha waseme.
Yes. Yes.
He did not even, hata hakuwa vocabulary yake.
I didn't bother.
He continued working. What if he happened hivyo? I remember one Lee Kinyanjui, he took the style of Kibaki that somebody would talk about Lee and Lee will not respond. Nakumbuka kuna mtu alikuja kumletea kama moshene, kaongea wakaongea, alafu akamwambia, kaanza kumpea stories. Yani alimwambia je, huyo hakuwagi vocabulary kwa kichwa yangu, huyo wacha, let them talk, hiyo haina shida, let them talk. Kwake hakujali. Kwa nini hii isikuwe hivyo? Have you seen? Cha tusiingilie sana, tuko kwa magazeti anyway.
So away now from politics, eh? That is tuende kwa mambo ya Ministry of Health. Ninaona hapa wakisema price that is of survival, how cancer is driving families into poverty and deaths. Kenyan record that is a 47,000 new cancer cases yearly, with more than 32,000 deaths. Diagnosis can consume that is hundreds of thousands of shillings before treatment even begins. So in a modest that is a apartment. So ukiangalia now hii sasa ni story ambayo ya vile Wakenya ambao wanaweza that is explaining yale maswala ambayo wameweza kupitia. Na hii ni issue especially now, hii issue tumeona imekuwa ikiaffect watu wengi sana, the issue now to do with the issue of cancer. Na ukiangalia pia more than 400,000 is yet to be settled through the that is a Social Health Authority, that is SHA, forcing the families into agonizing waiting in debt and amounting. So ukiangalia pia hadi the ceiling ya SHA yenyewe peke yake unakuta ya kwamba haiwezi timiza that is yale mahitaji ambayo huwa yanahitajika pale, because people, that is a lot of families spend even more than a lot of millions kwa sababu ya hii maswala that is maswala ya cancer. And actually pia ukiangalia kulingana na that is this story, kwa sababu iko kwa gazeti la Standard, that is on page 2, wanaweza that is kuelezea ya kwamba even before the main treatment ianze, unakuta yale mafamilia that is yanakuwa already wameshatumia pesa mingi sana. And this is something that is on a global status, and it is a report ambayo that is imeweza kutolewa pale. And actually that is the government now should try now to come hand in hand and actually come and help these families, because wanasema cancer affects every part of life, the patient, that is the patient, a family, income, emotional well-being, dignity. When treatment isn't affordable, suffering that is for exceeds that is disease. So this is that is a report ambayo iliweza kutolewa pale. And actually wakati tunaona that is kuna misuse of funds, kuna tunashinda tukisikia kwamba unakuta kwa ministry unakuta kuna funds ambazo that is hazijulikani mahali zilienda, and yet to find that kuna Kenyans ambao wanakuwa affect kwa sababu ya maswala. This is also something that should actually be really addressed, because pia in the same newspaper kwa pale that is upande wa health, that is a section pia wameongelea mambo ya maternal deaths ambazo zimekuwa zikipatikana pale, na actually so many that is a mothers wakienda kudeliver pale unakuta ni wachache sana ambao wanaweza kusurvive. The issue is now due now to the shortage of staff ambao wako pale na other necessity ambazo zinahitajika. So these are some of the real issues that should actually be addressed, and that's why the constitution inasema ya kwamba even the CS should not actually be participating in politics, because they are supposed now to work for each and every Kenyan. So these are some of the issues that should actually be well addressed, so that now we can be able now to help actually these families, because hii cancer ni kitu ambayo Ukiangalia na statistics imerudisha mafamilia nyuma, poverty, na pia masuala pia ya madeni yanakuwa mengi.
And if you remember vividly when Kibaki brought the new constitution, ndio uliona waliondoa watu wa or they removed, si kitambo ilikuwa kwa MP ndiye anakuwa minister na hata assistant minister. But president alikuja akaanza kuweka waziri ama ndio wakaitwa cabinet secretaries. Cabinet secretary wakaanza kuwekwa yule mtu amehitimu kimasomo mbali si kisiasa. Ingawaje wengi wingia pale kwa masuala ya siasa, sikatai, lakini tulikuwa nao akina Michuki, wale ambao hatukuwasikia wakisema Kibaki tosha. Tuliwasikia wakisema mikanda itawekwa kwenye magari. Tuliwasikia kwa sauti kubwa wakisema speed governor ziwekwe. Hatukuwasikia wakipiga domo kwenye siasa. Now this is vice versa. A place where you see the Speaker of National Assembly anaenda kupiga siasa zile za you talk, alafu when they mention about the development, they mention maybe two. Wanasema barabara, alafu wanasema nyumba. If Kibaki talked about the road, he did not talk about the road na mdomo yake, alionyesha na action. We have super highway. Thika super highway, hiyo ndio ilianza ikaleta tisho. We remember Kibaki because of what he did. So ladies and gentlemen, hatutaki kuendelea sana because of time, but we should pray for our nation. Haiendi vizuri, lakini Mungu wetu ako.
Ako.
That is the other thing. The good thing with us ni ati Mungu wetu ako na atatupigania tu.
Kabisa.
Hata kama wengine watatumwa kupigana, our God is going to fight for us. This nation, we condemn the issue of tribalism, issue of political differences. Hazitakuwa. It will be a nation where people will share, will exchange, compete in ideas. Yes.
Yeah, you have actually said the correct thing. And actually that's why unakuta kama hapa, that is a Mizpah House of Prayer, Apostle na to lead into prayers of the nation. Tuambie ya kwamba that let us focus on the key thing that we know, and the key thing that we know is just to pray. And yule Mungu ambaye alitupatia hao viongozi, yeye tu mwenyewe ndiye anajua vile ambavyo atadeal na wao. But we should not lose our focus. Let us keep on praying for our nation, because it is only prayers that are going out to heal our nation and to amend where needs to be done. Yes.
Yes, and because of time, I wanted to share a story, but I think itakuwa mrefu sana if I read it. But I wanted to share a story of a friend of mine called Mike. Mike ni the CEO of Taraji Rehabilitation Center, the one in Gilgil and the other one in Moronyo. This jamaa was a banker. Alikuwa kwa banker, alikuwa kwa manager wa bank, one of the biggest banks in this country. And yes, he drank. Alikuwa anakunywa pombe. And he had an answer for everyone. Mimi hukunywa responsibly. That is what Mike would tell people. Wakati alikuwa anakunywa. He drank responsibly, so he told himself coming home at 4 was fine. He was drinking responsibly. He thought eating nyama choma before the beer made it food. He was drinking responsibly. He thought spraying expensive cologne to hide smell meant was presentable. He was drinking responsibly. And because he was a manager, he agreed with the degree, with the suit, cannot have drinking problems. That is what many people think, and that is what he thought. But Mike didn't know the devil kept knocking or keeping records kwa vitabu. And every two beers he took every day was digging a pit for him. But we thank God he couldn't hear his wife anymore. He couldn't listen to his children. He couldn't even listen to himself. Slowly, beer became spirit and spirit became drugs. And the man who signed loans approvals couldn't sign his own name without shaking. That is, he lost his job, he lost his family, he lost his car, he lost his home, he lost his dignity. The once tall, dark and handsome became a shadow.
So to cut the long story short, Mike akaingia akakuwa DDO, that's daily drinking officer. Aka lose job yake, aka lose kila kitu, and he became now something else. But one day akasema enough is enough, na akaweza kuacha kukunywa. Today we are celebrating Mike because he speak on behalf of those who are drinking responsibly. Anawaonyesha ya kwamba that is what he started, that is how he started, lakini ali end up kukua kitu ingine tofauti. We have seen them kwa chang'aa, people who are very teachers, professional soldiers, name them, watu wakubwa, even pilots, watu wakubwa sana. We find them, they sit kwa chang'aa. If you go kwa chang'aa, kuko na professional wote, because they were drinking responsibly. Little did they know they were digging their pit. Ladies and gentlemen, today Mike is a CEO wa rehabilitation center. He's working out of the pains zenye alipitia, the wounds, the scars zenye alipitia. Now he can rehabilitate others. Ladies and gentlemen, that's my story for the day. Na nitawacha kwa msemo, madharau kazi huharibika, madharau kazi hukaribisha umaskini. Ni msemo unaosema ukileta madharau kwa kazi yako, usipoipenda kazi ambayo unaifanya, hautaifanya vema, na hiyo itakaribisha umaskini. Kufikia hapo hatuongezi la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba tu uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Na ukiona tunajituma sana, usidhani tunajitesa. Kwetu hamna kitu cha kurithi ila tu jina la ukoo. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalam wa marhaba.